Eh? Nini? Hamna taa huku chumbani, nishakwambia.
Right now kwenye mitandao ya kijamii utakutana na clip ya video ama moja kati ya sauti inayosema "washa taa". Sasa kiukweli awashe taa nani? Na tunafahamu kabisa ya kwamba mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ni matisho ama ni kitendo tu cha kuweza kuachia zile video za utupu ambazo Harmonize aliweza kushare na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, lakini pia na baadhi ya picha zake za utupu. Alafu sasa moja kati ya kitu kingine ambacho kinatuogopesha, kinatutisha, ukiachilia mbali washa taa, lakini sasa kuna mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa ni kuhusiana na hizi stories za Kajala, Paula, Harmonize. Na Harmonize sasa akaja akaweza kupakia moja kati ya picha yake akionyesha mwili wake wa juu, yani akionyesha zile six packs na tattoo, lakini halifiche sura yake, lakini sisi tunajua kabisa ni yeye kwa sababu ina ile visual expression kwamba ukimwangalia tu hivi unajua kabisa kwamba huyu ni Harmonize. Sasa baada ya kupakia hiyo picha ambayo ni still one, akaweza kuandika caption, lakini sio caption ya kuandika, lakini aliweka vimoji ambacho aliweka kiungo kimoja cha chakula na kiungo kingine cha chakula ambavyo vinakuwaga na tafsiri tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Yani tafsiri zenyewe ni kwamba kiungo kimoja huwa kinatumika kubaini ama kuweza kuweka wazi maumbile ya mwanaume wa design fulani, lakini pia kiungo kingine huwa pia kinatumika kumwakilisha ama kuweza kubaini kwamba haya ni maumbile ya mwanaume wa design fulani. Alafu baada ya yeye kuweza kupakia hivyo viungo viwili, kila kiungo alikiwekea alama ya kuuliza, yani hapa ikimaanisha hivi, anatuuliza kati ya kiungo A na kiungo B kipi ambacho kinafaa ama kipi ambacho kinamfaa huyu mkaka ambaye ameweza kumwekea picha hapo, alafu akamwambatanishia na hiyo caption ambapo aliweka sasa huo mwili wenye six packs. By the way, tunaweza tukaanza kuchambua kwa haraka haraka ya kwamba alichokiweka Harmonize kina tafsiri tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti ambao wameweza kuview na ambao pia wanamfuatilia na ambao kila anachoweka katika page yake ya Instagram basi wanapata zile update kwamba ameupdate, ameposti, unajua zile notification. Sasa kiukweli hizo video zimeweza kuvuja, lakini sio zote, ni moja tu, ambapo watu wakawa wanajiuliza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kajala ni kweli amefanya hivi kwa kupenda ama kuna mtu ambaye yuko behind of all this kwamba amemshawishi na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Lakini watu wakarudi tena side B wakasema, lakini anyway, hivi ina maana kwamba alichokizungumza meneja wa Harmonize ni kweli kwamba kitachukuliwa hatua, ambapo hizi video zikiendelea kuvuja moja baada ya nyingine, na hapa inaonyesha tu kama labda ni alert, yani ni onyo kwamba tumeanza na hii, kinachofuata tutapita na picha, tutapita na hiki, tutapita na hiki, yani kama vile ambavyo wao wanataka kufanya ama wanatumia basi zile picha ama hizo video kama vidhibiti vya kuweza kumdhibiti Harmonize ama pia kuweza kudhibiti wale wote ambao wako na attention, labda kwa nia njema, ama pia ikute hizo video tayari zilishavuja, watu wamezishikilia na zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. E bana, hiyo ni moja tu kati ya story ambazo zipo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya story kubwa ambao watu wengi sana wanaifuatilia right now. Sasa wewe ninatakiwa tu uweze kudondoka na comment yako kupitia mitandao ya kijamii, unatuandikia tu kama Bongo Touch kwenye page zetu hizo, tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Bongo Touch. Ingawa mimi swali langu litarudi tu mule mule ya kwamba hii issue imekaaje? Ni kweli Kajala ameweza kuwa forced kuweza kurelease hiyo moja kati ya kivideo ambacho kinasambaa sasa hivi, ama ni Paula tayari alikuwa ameshazivujisha, ama ziko upande wa pili kwa Rayvanny ambaye ameamua kutoa moja baada ya nyingine? Na tuamini tu ya kwamba kama Rayvanny alikuwa na uwezo wa kupata zile chatting, it means kwamba yamkini ikawa Paula ambaye Wengi tunahisi ndiye moja kati ya mpenzi wake wa sasa hivi, lakini mahusiano yaliyoko chini ya kapeti yamkini alikuwa tayari ameshaweza kushare naye zile video, ama ikute pia kama kweli ni wapenzi waliwahi kukutana wakaweza kupeana hizo video, hizo clip, lakini pia na akaweza kushare zile chatting na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea. Na kama tunajua kuna mambo ya kuwa hacked, kuna mambo pia ya kuweza kushare, una share clip, una share SMS, una share posti mbalimbali pamoja na mtu ambaye huyo mtu naye anaweza tu akawa na sababu zake za kuweza kufanya hivyo, kuweza kurelease, kuweka in public, kwa vile tayari ameshaona kuna sintoelewana zilizoko pande zote. Sisi bado tunashikilia na kuhitaji kufahamu, je, ni nani ambaye atakuwa ameweza kuachia hizo clip za video ama ameweza kuleta huo ushawishi wa kufanya mpaka hizo clip zinaanza sasa kutoka moja baada ya nyingine. Haya mambo tulichukulia kama utani utani, unajua sisi tukaamini labda ni kiki kwa sababu ya official video ya hashtag kama ambayo Harmonize alishirikishwa na Anjella, lakini sasa tumeona kama imeenda so deep, haya mambo yamekuwa serious, na bado hapa ninavyokusogezea ujumbe na ninavyoshare na wewe hapo hii story kuhusiana na hiyo clip ambayo imeweza kuvuja, ambayo sisi hatujui je ni kweli Kajala ndiye kaamua kuvujisha na ameshawishika, ama kuna namna yoyote imefanyika, ama zilikuwa tayari ziko mikononi mwa wale ambao wana nia hizo za kuweza kufanya hiyo klipu na zingine zingine na picha na vitu vingine vingi ziweze kuvuja. Basi Ibra naye ameingia studio, hana jambo lake saa 1 usiku, ambavyo hiyo hashtag yake sasa inasema hayakuhusu. Tunarudi mule mule ya kwamba sometimes mziki una vita, ni kweli tunakubali, maana yalishasemwa na Wakongwe na watu ambao walikuwa kwenye game muda. Sasa tunarudi kwamba je, hata kama mziki ni vita, mziki huu ni taarabu? Maswali ambayo hayana majibu mpaka sasa hivi. Sisi hatuamini, na kiukweli kwa upande mwingine tunaweza tukasema kabisa kwamba tunanyosha mikono juu na kuuliza, je, ni kweli kama Kajala kaamua kuachia video ama itakuwa kuna mtu kaweza kumshinikiza kuweza kuachia hizo video ambazo sasa hivi ziko moto na zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu zaidi wakiweza kuzungumza mambo mengi, wengine wakinyanyua mikono juu wasiamini haya ambayo yanaendelea, lakini wengine wakisema mambo ni moto, ambao wanapenda kufahamu mengi zaidi ambayo yanajiri, lakini wengine pia wakisema kabisa kwamba kama design fulani hivi, I say industry ya music kibongobongo itakufa tena, itakufa mapema. Lakini kama kawaida Tanzania tujajua what is popping around kwa kupenda sana kiki, kupenda story ambazo kiukweli kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikawa sababu ya kuua soko la mziki kwa hapa Afrika ama kwa Tanzania, kwa sababu zile moving ambazo tulikuwa tumezizoea kwenye industry ya music ni tofauti na hivi ambavyo tunashuhudia sasa hivi. Mabifu haya yanaenda kwenye maisha ya kawaida, badala mabifu haya basi yangeenda kwenye mziki, kwenye kazi, kwenye biashara ya mziki, tuone wakishindana, wakitoleana beef kwa ajili ya video na vitu vingine vile ambavyo vinaenda direct kwenye industry ya music, yani kwenye sanaa, na tutoke huku ambako ni kwenye maisha ya watu binafsi. Lakini anyway, ukishakuwa ni moja kati ya mtu ambaye unafuatiliwa, ukishajiweka kwenye social media, ukishakuwa socialite, watu wanakufuatilia, wanakujaji tofauti, kwa sababu tayari wewe ni kioo cha jamii. Watu wanakutazama sana, wanatarajia mambo mengi kutoka kwako, na huku tunarudi sasa the same thing kwamba nilishawahi kuzungumza one day kwamba ndio maana hata mastaa wa nje kwenye bara la Afrika tutaona ni kwa jinsi gani ambavyo kweli wanazo skendo zao, wana stori zao, lakini huwa hawazikuzi na hawazieki kama moja kati ya sehemu ya kazi zao. Zinakuja skendo, wanaziua kwa wakati mmoja chapo, alafu wana move on na maisha. Lakini kwa Bongo guys, imekuwa ni ngumu. Bongo mtu anakaa na story ama tunaona kama hivyo, kama ni kiki, kama ni story za maisha, ndo kama hivi zinazidi kudumu na zinazidi kukua na watu kufikishana mbali, kutishiana maisha na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni entertainer wako Ania, na tusisahau tu meneja wa Harmonize ambaye ni Mjerumani alisema kabisa ya kwamba atafuata sheria na akaweza kutupostia vifungu vya sheria ambavyo haviruhusu haya ambayo yanaendelea sasa hivi, na moja kati ya kitu ambacho aliweza kutoa onyo tu tayari kimeshatendeka. Mimi namalizia tu kwa kusema hashtag washa taa, na wakati ukiwasha taa hakikisha una subscribe channel yetu YouTube na kutana notification, lakini unapita pia kwenye page zetu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, yani Instagram, Facebook, Twitter.